Bwana, nasikia bwana imetokea kidogo competition. Nasikia kuna mtu mzito katika nchi hii, tajiri, anahitaji na anaitaka nyekundu na nyeupe.
Mm. We.
Yes, yeye ipo tayari kupanda dau mara mbili yake.
Wewe.
Yaani lile ambalo lilowekwa, yeye ataka apande mara mbili yake. Kama siliwekwa 20 mfano, yeye ataka tu 40.
Mm.
Sasa kashasema imefika 80.
Eti.
Nani? Wewe unasema nani hapa?
Ah, hiyo sasa hiyo si ile ananiliu ya Momo
Ya,
Mimi mwenyewe
anazungu.
sasa nitakupa kwa nini
nasema 80 gani?
Momo anaongezea uwekezaji.
amesema hivi. Yaani maana yake yuko vipi? Silitolewa binamu 20, yeye yupo tayari kutoa binamu 40.
Mm.
Sasa baada ya kusikia hizo tetesi amezisikia naye tajiri. Ndio maana juzi akawasha kwamba mimi nishafika ngapi?
Nikaona msinichanganye.
87. Yaani maana yake kama ataka kuja mtu yoyote hapa, kwanza nipewe hii 87.
Nipe kwa.
Afu ndo tukuachie.
Sasa hiyo mbona kama mtu yuko tayari kutoa binamu 40, kutoa binamu 87 itamshinda?
Na brother, huyo mtu kama itakubali hili jambo, sababu mtu yuko tayari ila anasikiliza tu wao. Kama itakubali hili jambo, itakubali hili jambo. Ndugu zangu wale, ukisikia ile kunfa ya kundo hii, yani liwe na linakuwa linakuwa.
Eh? Na ninaku.
Kwa maana gani? Kwa sababu uwanja upo, kila kitu kipo tayari. Nikubalisha tu jina.
Eh?
Nikubalisha tu jina.
Ah.